Mahojiano leo tunazungumzia swala la amani. Tunao vijana hapa na vile vile mzalendo amefika hapa ili kuweza kuzungumzia swala hili la amani, na basi naye Henry Omwebu ambaye nimechagua leo kumuita mzalendo anatoka kwenye vuguvugu la wazalendo humu nchini, na vile vile naye Paul Washiuru na Edgar Marumbu ambao watatuambia zaidi kuhusiana na kampeni ya 196 as one. Lakini kabla hayo, mtazamaji, zimesalia kama siku 9 hivi na saa 7 kufikia uchaguzi mkuu, mtazamaji, na wanasiasa wamejitosa uwanjani kuweza kuzungumza na wapiga kura ili waweze kuwachagua. Na basi hii leo nafahamishwa kwamba gavana wa Nairobi Evans Kidero pamoja na seneta wa Machakos Johnson Muthama wamekutana na jamii ya Wakamba hapa jijini Nairobi ili kuweza kuwarai kuweza kuwachagua. Basi mtazamaji, tupate kusikia yanayoendelea.
Pita, ndio maana kila mahali tukienda watu wanatuambia vindu vichenjanga, si ni kweli? Vindu vichenjanga. Na tunataka kumuonya yeyote ambaye atatumika kuangamiza azma ya Wakenya kuingia Canaan. Mnakumbuka kule nchi ya Cote d'Ivoire kuna mmoja alikuwa rais anaitwa Laurent Gbagbo, alikataa ati pia yeye anajaribu kutumia majeshi ati abaki katika utawala. Si mnakumbuka hiyo maneno? Tunavyoongea hivi sasa huyo jamaa yuko ndani ya jela. Kwa hivyo tunamuonya Uhuru Kenyatta pamoja na huyo Rachel Omamo ya kwamba Wakenya hawatakubali hila yoyote ya kuwakuzuia sisi kuingia Canaan. Na wakijaribu, tunawaambia tukimaliza tarehe 8 uchaguzi, wakijaribu tarehe 10 watakuwa jela, kwa sababu Wakenya hatutaki mchezo raundi hii. Si ni kweli? NASA hawa. NASA hawa. Kwa hivyo nataka kuwaomba kwa unyenyekevu, nyinyi mjitokeze, mpige kura. Mmesikia Mama Taa ameongea hapa akasema mimi nimeahidi Mheshimiwa Kidero kwa sababu najua kazi ya senator. Kazi ya senator sio kupigana na governor. Kazi ya senator ni kuwapigania watu wa Nairobi. Kuna bilioni 75 ambazo Uhuru amekataa kulipa watu wa Nairobi. Wewe ukiwa umekaa hapa kama mkazi wa Nairobi, Uhuru ako na deni yako ya shilingi 18,000 na amekataa kulipa. Nimeambia Kidero kwa sababu baba anaingia na najua cheki ya kwanza baba anaandika ni cheki ya Nairobi, inakuja hiyo 75 bilioni yote hapa. Tumesikizana na Mheshimiwa Kidero kwa sababu mimi ndio nimepiga hiyo deal. Nishaanza kazi ya senator, yani si ati ni uongo. Kwa sababu mimi ndio nimepiga hiyo deal. Tunataka atupatie bilioni 5 ya vijana wetu wale wako na association zao na welfare, wale wanafanya biashara, tuwapatie hiyo pesa wafanye hiyo biashara. Na achukue bilioni 5 apatie Mama Taa afanye biashara ya wamama. Si ni kweli? Si hivyo ni sawa? Na la mwisho, nimesikia Mama Taa hapa anasema ati wamama ikifika karibu siku ya kura tusipewe sisi. Umesikia? Si umesikia akisema? Ile kitu ajui kwa wengine wetu haswa wanaume Waluhya. Hii kazi tulifunga siku ile unga ilipotea. Kwa sababu mwanaume Mluhya bila unga hakuna majira. Sisi huwa siku hizi tunalala tu tunajifunika blanketi pia tunaangalia ukuta. Mungu awabariki sana Wakamba na tuwe pamoja. Asanteni sana.
Asante. Kabla gavana hajakuja, tuko na bado.
Ombacho mwaseo, mwaseo inge, mwaseo tibim, mwaseo tialala, ni mwaseo berpio. Asanteni sana, asanteni sana. Kwanza mimi nataka kuwashukuru kwa hii mkutano na shukrani kubwa kwa Bwana Mweke ambayo mna vile mnajua tumefanya kazi na yeye vizuri, tumefanya kazi kwa upole kama tunasikizana. Na jana wale ambayo walikuwako waliona ile debate ya deputy governor. Wangapi waliona jana? Na nani alishinda? Nani alishinda? Nani alishinda? Hao wengine tunawaita jokers, sivyo? Sivyo? So yangu zitakuwa machache. Kwanza ni kuwashukuru na kusema asanteni. Najua kuna mengi ambayo tungefanya, na vile sasa tumekutana, nimeona muko hapa karibu associations 19, na sasa nitawajua officials wenyu, na tukirudi na Bwana Mweke, na vile mmetuuliza na vile mmeomba, Tutahakikisha tumewatunza haswa kwa hii pesa ambayo serikali nayo bilioni 72, na tumesema vijana tutawapatia 5 na kina mama tutawapatia 5 ili muendeshe biashara. Hii ni pesa yetu na pesa yenyu, na vile Seneta Sifuna ameongea, ingefaa yule seneta ambaye alikuwako aitoe na kufanya hiyo kazi. Na unajua saa zingine wale ambao wako Nairobi wanasema Nairobi ni yao, wanasahau Wakamba ndio walikuwa Nairobi. Hii barabara ya Ngong Road kutoka Haile Selassie Avenue upande ule wa kushoto mpaka ufike upite Kibwezi ni Ukambani. Sawa sawa. Na ukianzia Stadium, Jogoo Road, alafu uende Outer Ring Road, alafu Thika Road mpaka Kilimambogo mpaka huko ni Ukambani. So kama kuna wale ambao wako na haki ya kusema Nairobi ni yao na uongozi ya Nairobi ni yao, ni nini? Ni Wakamba. Sawa sawa. Ndio tunasema nikitoka ni nani? Jonathan Mueke. Sawa sawa. Na mnajua Joshua Raila Amolo Odinga amesema anaenda miaka ngapi? 5, na akitoka ni Stephen Kalonzo Musyoka. Na mimi na watu wetu tutakuwa nyuma ya Stephen Kalonzo Musyoka na tutakuwa nyuma ya Mueke. Sawa sawa. Mjue ile tabu ambayo tuko hapa Nairobi ni tabu ya dawa ya kulevya. Ha? Na kuna viongozi wengine. Ha? Ukiwakuta saa 2 asubuhi, ukiwauliza jina yao hawajui jina wanaitwa nani. Kwa ajili wako hapa. Ha? Na hawajakunywa maji, hawajakunywa uji, ha? Na hawajakunywa chai. Ile wamekunywa hao ndio wanajua. Na rafiki yangu anatoka yule rafiki yangu ambaye aliongea, ambaye anatoka Mlango, sivyo? Anajua hapo karibu na Mlango. Hata rafiki yangu pale wa Pangani anajua kuna pale inaitwa Nigeria. Nigeria mnaijua? Na mnajua ni akina nani wanafanya biashara huko? Mimi sijaenda huko, sifanyi biashara huko, sijui nini inauzwa huko. Ha? Lakini wale ambayo wanafanya hiyo biashara wanajulikana. Na mnajua nyinyi kama Wakamba, ile kitu ambayo Mungu alipatia, si hamkupatiwa urefu sana. Ha? Sawa sawa. Alafu mwili pia mlipewa kiasi, sio kama ya huyu rafiki yangu. Hebu simama. Hebu Charles usimame. Sio kama huyu. Ha? Ha? But kile kitu ambayo Mungu aliopatia ni politeness na tabia nzuri and good manners. Na mkipata mtu ambaye hawezi kuongea Kikamba na tabia zake hazijulikani zimetoka wapi, huyu hawezi kuwa Mkamba. Sawa sawa. Sawa sawa. Tuwe na wale watu vile imeandikwa kwa kitabu ya Kumbukumbu. Ha? Si Kumbukumbu ni Deuteronomy. 1:13 ambaye pale Mungu watu wa Israeli waliuliza Musa ni viongozi aina gani tunaweza chagua. Na Musa akawaambia, mnionyeshe wale viongozi ambao wako na busara, wako na tabia nzuri, wako na ujuzi, na hao nitawachagua wawe viongozi kwenu.
Haya.
Na mtazamaji, basi tuachane na siasa kidogo, tuzungumze mambo ya amani, ambapo kama nilivyokuambia awali, hii leo kwenye studio ninaye Henry Omwebu ambaye namuita mzalendo, anatoka kwenye vuguvugu la wazalendo humu nchini. Ninaye Edgar Marumbu na Paul Washiuri ambao nawaita wabalozi, na vile vile naona wamevaa kama maskauti, wataweza kutuambia ubalozi na uskauti vinaingiliana vipi, mabalozi wa amani. Na mtazamaji, tunazungumzia swala hili la amani kwa jumla, kwa sababu umejitolea kuzungumza na vijana, ikizingatiwa kwamba vijana wanatumika zaidi na wanasiasa kuzua vurugu hasa wakati wa uchaguzi mkuu. Karibu sana kwenye studio.
Tunashukuru sana Mary.
Habari Edgar. Karibu sana Paul na Henry.
Salama Mary.
Nitaanza nawe Edgar.
Shukrani za dhati.
196 as one. Mkenya akisikia na shangaa, 196 as one ni kampeni yenu, mnamaanisha nini?
Mary, nashukuru sana kutualika na kutuchukua hapa. 196 as 1 kwa ufupi nitasema ya kwamba ni uungano wa mataifa. Tunayo mataifa 196 duniani na azimio letu, ndoto yetu ni kuona kwamba mataifa haya yote yamekuja pamoja kwa umoja, kwa amani.
Naam.
Hayatenganishwi na makabila, hayatenganishwi na rangi, hayatenganishwi na continents ambayo ziko. Tunakuja wote pamoja kama mataifa 196 because sisi wote ni mataifa pamoja.
Naam. Kampeni hii mlianza lini Paul? Na imewachukua muda gani na vijana wanasema nini kuhusiana na kampeni hii?
Hii kampeni tumekuwa tukiifanya kwa muda, hasa tuko na miaka zaidi ya 5 ambayo tunaendelea, lakini miaka 2 iliyopita ndio tuliweza kuimarisha na kuonekana kama now we are 96 as one.
Naam.
Na maana Waswahili wanasemanga haba na haba hujaza kibamba. Ndio maana tulianza kuungana na vitengo zingine, hasa katika chuo kikuu cha Kisii University. Tuko na Peace Ambassadors na vilabu zinginezo tulizileta pamoja na hatimaye tukaweza kuelekeza hiyo idea 196 as one.
Naam.
Na pia tunashukuru tumekuwa tukiwa na misafara ya amani nchini na hata nje ya nchi.
Naam.
Tumekuwa tukieneza amani kwa njia yote ile. Na
Nje ya nchi mmeenda kama nchi gani?
tumekuwa Uganda, tumekuwa Tanzania, tumekuwa Tanzania tulikuwa mwaka uliopita, tumekuwa Burundi na pia Rwanda, na tumeweza kuongea na vijana na hatimaye kuona mwelekeo wao kwa amani ni nini, nini tunaweza soma kwao na ni nini wanaweza soma kwetu.
Naam.
Na pia hapa nchini pia tumeweza kuzuru kaunti mingi sana. Kama wiki iliyopita tulikuwa huko Bungoma, Webuye, pia tumeweza kwenda Kisumu, Homa Bay, Mombasa. Tumezuru kaunti mingi sana ambako wanafunzi wenye wako chuo kikuu cha Kisii ambacho ni cha kitaifa wameweza kutoka. Pia tumeenda kwenda katika televisheni. Rafiki yangu hapa amekuwa hapa awali na pia kuna wengine wameenda katika radio station zingine kueneza amani.
Naam. Kabla nije kwako Bwana Omwebu, Edgar, mlipata wapi shinikizo la kuanzisha kampeni hii?
Shinikizo la kuanzisha kampeni hii lilitugonga sana miaka miwili iliyopita wakati ambapo chuo kikuu cha Garissa kilivamiwa na maharamia. Kwa vile tulisema walipovamiwa na maharamia tukasema leo ni hawa wamevamiwa, kesho inaweza kuwa ni sisi au Nairobi au Chuka. Ni sharti tuwe na shinikizo la kuanza na kusema tukuje pamoja kama mabalozi wa amani na tutangaze amani, tulete vijana pamoja, kwa sababu jambo ambalo lilikuwa la makini kabisa ni kwamba wale watu ambao waliongoza attack hiyo ambayo ilifanyika chuo kikuu cha Garissa walikuwa vijana. Walikuwa vijana ambao wamesomeshwa hapa chuoni Kenya na wamekuwa katika system yetu. Sasa tukasema kama maharamia wanaweza toka nje na wakuje ndani ya nchi yetu na washawishi vijana waende kule nje wakaanze kupigana na wakuje kutupiga. Sisi tunaweza pia kushawishi vijana hao hao wakaweze kupenda amani na kutupenda, ili maharamia wanapokuja wakaweza kusema hapana, sisi tunapendana. Mimi nampenda jirani yangu, mimi nampenda Mkenya mwenzangu, mimi nampenda Muislamu, mimi nampenda Mkristo. Tafadhali wewe na hizo nini zako nenda tafadhali. Mimi nimezoeshwa kuwa na amani. Ndipo tukaanzisha 196 kwa sababu tulikuwa tunasema hatukuwa tunatazama Kenya peke yake, tulikuwa tunatazama Kenya na dunia nzima. Tukisema ya kwamba nchi zote shida kubwa la ambalo liko duniani saizi ni environmental degradation na amani.
Peace and conflict ziko kila mahali. Sasa tulikuwa tunasema tukileta watu pamoja, tukileta mataifa pamoja, tukisema ya kwamba Umoja wa Mataifa unashinikizwa, unapewa kipaumbele, itakuwa vyema sana. Ndipo tukaanzisha 196 1, tukasema tutatangaza amani kutoka kwa nchi yetu hadi Tanzania hadi Afrika. Kama rafiki yangu alivyosema, tujakuwa Kenya peke yake, tumekuwa Kenya, tumekuwa Tanzania, tumekuwa Burundi, Rwanda, tumekuwa hadi Ivory Coast. Na tukiwa Ivory Coast kulikuwa na mataifa ya Afrika yote yalikuwa pamoja. Na kwa kuwa pamoja huu tuliwatangazia amani na tukasema tunataka kuweka Afrika pamoja ili tukaweze kuweka dunia yote pamoja. Afrika mara hii iwe kipaumbele kuleta amani duniani.
Naam.
Ndio tunaendelea kusukuma agenda hii ya 196 as 1.
Naam. Takuja kwako Bwana Henry Omwebu kutoka vuguvugu la Wazalendo nchini, kwenye kimombo mnasema Youth Patriotic Movement. Je, Wakenya wangali wazalendo? Ama uzalendo umetutoka?
Asante sana Mary. Wakenya sisi ni wazalendo, na kwa sababu tumeona kwenye tumetoka miaka hii yote, tumeona kwamba tukiwa pamoja tunaweza fanya mambo mingi pamoja. Ndio maana fugufugu hili la Kenya Patriotic Movement ambalo linaleta pamoja Wakenya kutoka sehemu zote za ulimwengu, kunao wale wako kwa diaspora na wale wako nchi hii, kuleta watu pamoja kwa lengo la kudumisha amani sana sana katika wakati huu wa uchaguzi mkuu ujao.
Naam. Na je, mmekumbana na changamoto zipi katika kujaribu kuwaleta Wakenya pamoja?
Thank you.
Kwa sababu Edgar na Paul wako hapa kwa sababu kidogo Wakenya wameacha kuwa wazalendo kinyume na ilivyokuwa awali. Naam.
Ndio tu changamoto ziko kwa sababu tumeona kwamba viongozi wetu wako na shida ya ukabila. Vijana hawana shida ya ukabila sana sana sana, kama hawa vijana wa shule, vijana wa vyuo vikuu kama wa Kisii University hawakuangi na ukabila, lakini wanapotoka wanakuja hapa nje tunapata kwamba shida ya ukabila inaanza kuingia polepole. Lakini haswa Wakenya sisi hatukuangi na ukabila. Ndio maana fugufugu letu la Kenya Patriotic Movement tuko na watu wa Kenya kutoka tabaka zote za mbalimbali nchi hii, makabila yote.
Naam. Umezungumzia mambo ya vijana hasa kuwa walengwa wakuu. Na umesema vijana si wa kabila, wanasiasa ndio wa kabila. Edgar, kwa nini wanasiasa wamewapata vijana kwa wepesi sana kuwatumia katika kuzua vurugu? Je, tatizo ni ukosefu wa ajira ama vijana wenyewe hawana uwezo wa kufanya maamuzi?
Nitasema ni tatizo mbili. Moja, ukosefu wa ajira na pesa. Ya pili ni kushawishiwa vibaya, kukosa namna. Na kukosa namna hii ni wanasiasa hawa ambao wanatakana kupeana namna kwa vijana. Wanatakana kuwa na uongozi ambao unatengeneza kazi, uongozi ambao unatengeneza infrastructure ya nchi ili kuweza kuboresha maisha ya hawa vijana. Lakini hawafanyi hivyo. Vijana wanapitia mashule, wanapitia sekondari, wanakuja chuo kikuu, wanasoma, wanapata vyeti, lakini wakitoka nje hawana kazi. Lakini wanasiasa hawa ikifika mwaka kama huu, unajua ni jambo ambalo linanisikitisha sana kwa sababu kila miaka 5 ndipo tunakumbuka tunahitaji amani. Kwa nini tunakumbuka baada ya miaka 5? Mbona tukumbuke kila mwaka ya hii miaka 5 ambayo tunakuwa nayo?
Naam.
Ni kwa sababu huu ndio mwaka ambao una joto zaidi. Kwa sababu wanasiasa wanajua wale watu ambao waliachana nao miaka 5 iliyopita, hawa watu bado wako. Na hawa watu wana njaa, wanahitaji kidogo. Ndipo wanapokuja wanatumia tu ulimi kidogo, kudanganywa, pesa kidogo, kwa sababu wamekuwa wakikusanya pesa miaka 5. Na saa hizi sasa wanakuja kupeana hiyo pesa kidogo tena wanadanganya mtu, wanaanza kupigana.
Naam.
Na wale ambao wanaumia ni sisi vijana na watoto.
Naam. Naam. Wachiuri, mmezungumza na vijana, feedback yao ni ipi?
Yeah.
Response ni ipi?
Ningesema vijana kwa hakika wao hawana shida yoyote. Lakini mimi ningesema hivi, unapozaliwa dakika 3 tu baada ya kuzaliwa unapewa kabila, unapewa jina, unapewa taifa na mengineo.
Haupewi, unazaliwa kama ushapewa.
Unazaliwa kama ushapewa, lakini haukuwa na nafsi ya kutoa maoni yako kuhusu hayo.
Kweli kabisa.
Kwa hivyo ni maneno, ni mambo ambayo unapokuwa unajipata kwa hayo maneno ama mambo, ili ujue huyu ni wa kabila tofauti, huyu ama huyu ana lengo fulani ama dini fulani. Lakini sisi kama vijana tunafaa tujiulize hivi, ni gani yako na manufaa zaidi?
Na ukizungumza nao hasa vijana wanasema nini?
Tumekuwa tukizulu na tunapo
Ama wanakubali tu, wanasema sawa, tudumisha amani na wanafanya kinyume?
Hapana, lakini hatimaye unajua binye ndugu yangu hapa amesema ni kwamba vijana hawana ajira ama hana nini. Kwa hivyo mwanasiasa atamuita ampe 500 ama 200, Amwambie fanya hivi, yeye anaona wacha nifanye hili maana sina la kufanya, and that has contributed to radicalization.
Naam.
Sasa hiyo inaonekana kwamba wanasiasa ama wao tunaangalia kama models wanafaa kukuja na kutuonyesha njia mzuri ambayo tunaweza fuata.
Naam. Tukimalizia Bwana Mwebu, subiri kidogo kwa sababu mwelekezi wangu ananiambia muda wangu umeisha.
Kidogo. Okay, sawa sawa. Ni sawa, ni sawa.
Bwana Mwebu, mnatumia platform zipi kuweza kuwafikia watu? Ama Wakenya wakisikia tu kwamba kuna vuguvugu la wazalendo, mnafanya nini hasa na mnawafikia vipi watu? Kama hao wamesema wanazunguka mashinani wakizungumza na vijana na hata mijini.
Asante. Katika shughuli zetu tumewahi kwenda mashinani. Kwanza tulianzia wakati wa registration of IDs na tukapata kuelekeza, kulikuwa na IDs nyingi katika ofisi kadhaa na watu hawaendi kuchukua ID. Kumbuka kwamba mtu hawezi kujiandikisha kama mpiga kura kama ana ID. Sasa vuguvugu letu lilikuwa linasukuma watu kwenda kuleta ID, kupata ID, na wale ambao wako na ID wako wameokota kutoka various offices za chief. Tulikuwa tunatumia resources zetu kidogo, tunawapeleka pale, tunatumia chief na watu wa bodaboda wanapeleka IDs mpaka kwa wenyewe. Walipopata IDs sasa tukawahimiza tena kujiandikisha kupiga kura. Thank you.
Je, mmefikia serikali kuweza kuwaunga mkono katika kuendeleza hii azma ambayo mko nayo?
Asante sana. Jambo lingine ambalo sikuwa nimelizungumzia ni kwamba tumewahi kutumia vyombo vya habari, tumeenda KTN, tumeenda K24, tumeenda kwingine katika hii ajenda yetu. Na tunaona kwamba kidogo tu hatujapata usaidizi kabisa kutoka kwa serikali. Lakini sisi wenyewe ambao ni members kutoka sehemu zote za duniani tunatoa pesa ambazo zinatumiwa katika hizi harakati.
Naam, asante sana. Nimeona hapa trophy jamani. Edgar, tuambie kidogo ni nini? Mlipewa, mlikuwa mmefanya nini na ni wapi?
Mary,
Kwa ufupi tu kama sekunde 30, muda wetu umekwisha.
chanda chema hutuzwa.
Naam.
Hivyo ndio Waswahili wanasema. Mnamo Julai mwaka huu nchi 17 zilikutana Kenya, na ni kwa mapenzi ya Kenya kutaka kusambaza amani, na zikatengeneza network moja kubwa sana, uungano wa mataifa ya Afrika kwa vijana kutangaza amani.
Naam.
Na network hiyo ndiyo iliona ajenda yetu ya 196 as 1 na kuona nchi ambayo tumefika, makaunti ambayo tumefika, ikasema Edgar, Paul na wanaskauti wenzako. Na tungependa sana kushukuru wanaskauti wa Kisii kwa sababu ni hawa walifanya tukapata tuzo hii.
Naam. Naam.
Wakatupea tuzo hii ya kusema ya kwamba endeleeni na shinikizo ya kutangaza amani.
Naam. Asante sana Edgar. Utaniwia radhi, muda wetu umekwisha. Asante sana kwa kuweza kufika, na kabla tuondoke tufanye hapa makala ya Mirindimo, ambapo katika marudio ya makala haya Isaac Ruto anasema kwamba wakati wa kumpokonya nyama Rais Uhuru Kenyatta umefika. Kadhalika Rais Uhuru Kenyatta amesema kwamba hakuwa na haja ya kuhudhuria mdahalo wa urais.
Moja kwa moja tutaanza kuanzia juu. Namuita Rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya ambaye ni Raila Amolo Odinga.
Wetangula alifichua siri mapema kuhusu Joshua. Walikuwa katika juhudi za kunasa ngome ya Jubilee ya Uasin Gishu.
Naona mambo yakibadilika.
Katika hali hiyo, ujumbe wa baba ukasema kuwa Mandago ni wao. Msambao wa sifa za Mandago ukawajia wafuasi wake mjini Eldoret na viunga vyake. Rejea uwanjani 64, Isaac Ruto akasema nyama ni ya Wakenya wote.
Tulimwambia Uhuru tuko njaa huko Narok, nilikuweko huko akiambiwa, anasema nyamazeni, nyinyi meza mate, sisi nakula nyama. Kwa hivyo natangazia hawa hapa, hapa Sisibo Stadium ya kwamba tutakunyang'anya hiyo nyama iko kwa mdomo, sisi tukule, sababu wewe ulichukua nyama na tena ukachukua ugali. Sasa namna
Masuala ya unga yana mafumbo eti.
unapeleka mahindi kwa bahari alafu urudishe. Wacha kutudanganya bwana, sisi tunakuelewa. Akaenda akalipa 4,600 huko Mexico. Sijui Mexico iko wapi, sababu hiyo Mexico yake Iko katikati ya Mombasa na Mauritius. Niliuliza hii Mexico iko wapi? Akasema, alisema maize iko.
Ila naibu rais William Ruto, kejeli zake kwa NASA zilifika upeo wake.
Na mimi niliwaambia hawa ndugu zetu wa mtego ya kunasa, kwa sababu wamekosa ajenda, wakaenda wakatengeneza mtego ati ya kunasa watu. Ukisikia anafika hapa anasema nasa huyu, nasa huyu, nasa hawa. Sasa iko mtu gani mjinga hapa ya kunaswa na mtego ya panya? Wakwende kabisa.
Si mnajua ile kijana yangu mdogo amebaki standard 1 2012, anangojea laptop 2013. 2013 amerudia standard 1, anangojea laptop. 2014 bado anangojea laptop. 2015, 2016, 2017. Sasa ninawaomba tafadhali, tuma Jubilee nyumbani, kijana yangu aende standard 2.
Hata hivyo, wafuasi wa Jubilee walikuwa na miondoko mbalimbali katika mazingira tofauti.
Northeastern wanaimba Jubilee meto, wako ndani ya Jubilee. Jubilee meto, Central wanaimba Jubilee meto, wako ndani ya Jubilee. Jubilee meto.
Turejee katika mdahalo wa urais ambapo Baba ama Joshua alihudhuria peke yake, akasahau jina la mwendesha hoja Linus Kaikai, na kwa sababu hiyo kibao maarufu cha Joe kikatanda.
Where do you belong, Mr. Odinga?
Kuna kijana mmoja kutoka South Sea, kijana mwenye lebo kama Nike, mnafaa kumwona akishika maiki, mikono juu ya hewa kama kite.
Lakini Uhuru Kenyatta yuwasema mdahalo huo ulikuwa mkorogo wa usumbufu.
Unajua wenzetu huko wa magazeti wanafikiri wanatisha wengine. Mimi niwaambie hata 2013 hawakuniunga mkono. Hata safari hii wakikataa kuniunga mkono, shauri yao. Mimi najua ya kwamba kura ni wananchi milioni 45.
Mwisho wa kwisha, kulikuwa na densi maalum katika gereza la Naivasha. Baadhi ya watu wakajisahau katika hali ya kujiachilia. Paul Nabiswa, Mirindimo.
Na mtazamaji, ni makala ya Mirindimo ambayo ni marudio ambayo yameandaliwa na mhariri mkuu wa KTN Leo ama idara ya Kiswahili kwa jumla, Paul Nabiswa. Asante sana mtazamaji kwa kuweza kujumuika nasi kwa taarifa za mbiu ya KTN. Mwendo wa saa 1 tutakutana kwenye KTN Leo wikendi, na ikiwa ni Jumamosi katika sehemu ya Wako Wapi mtazamaji, hii leo tunaye Matonya ambaye ni mwanamuziki kutoka Tanzania ambaye anafahamika sana kwa wimbo wake Vaileti na pia ukipenda wimbo wa Anita. Tukutane saa 1, nitaweza kukuimbia kidogo iwapo umesahau. Ataweza kutuambia yuko wapi, na ametoa wito kwa vijana kuweza kudumisha amani wakati huu wa uchaguzi. Na basi mtazamaji, kabla tuondoke, nimearifiwa hapa na hawa maskauti ambaye ni Paul na Edgar kwamba hii leo wanataka kunifanya scout. Wameniomba nisimame ili nijionee mwenyewe.
Mary, tunakukaribisha sana.
Bravo, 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 Brazil.
Bravo Bryce.
Bravo, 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 Brazil.
Bravo Bryce. Bravo. Karibu sana skauti.